Naitwa Simon John, maarufu kama Sam wa Sam, ni mkurugenzi wa Youth Redemption Organization, mabano jukwaa la kuwakomboa vijana ndani ya mkoa wa Katavi. Tunafanya kazi nchi nzima. Sisi kama Youth Redemption Organization, siku hii ya leo tunao mengi ya kujivunia, tunao mengi ya kusema, lakini tuseme machache. Kwanza tunajivunia kwa hii siku ya kumbukizi ya kifo cha rais wetu wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Nyerere, baba yetu wa taifa. Sisi siku hii kwetu sisi ambaye inawezekana wengine hatukuwepo, lakini tumeikuta. Tunajivunia kwamba tumekuta nchi iko kwenye uhuru na tunafanya kazi zetu katika uhuru, na kikubwa zaidi ni vile ambavyo sisi kama shirika tunafanya kazi katika mikoa mbalimbali, namna tunavyoingiliana na mikoa. Haya yote ni kwa sababu aliyetangulia mwanzilishi wa kutengenezea foundation iliyo nzuri, Mwalimu Nyerere, tunajivunia sana. Lakini sisi kama vijana tuna shabaha yetu kwamba kulinda na kujenga ujamaa. Ndio slogan ya vijana tulionao wengi sana, ambao tunaamini katika ujamaa na tunaamini katika kulinda, kwa sababu bila kulinda tunajivunia tunu yetu ya amani ya nchi yetu ya Tanzania, tunajivunia umoja tulionao, kwa ndio maana tunasimama kulinda na kujenga ujamaa. Kwa sisi kama vijana sasa upande wa Youth Redemption Organization tunashukuru nchi na tunashukuru watu wote ambao tunafanya nao kazi pamoja, ni kwa sababu ya mwanzilishi wetu wa nchi tuweka foundation iliyo njema. Rai yangu kwa vijana walio wengi, pamoja kwamba tunamwamua katika mambo mbalimbali, lakini tuwe na uamuko kwenye kufanya kazi, kwa sababu ukiangalia katika mwenendo wa nchi yetu tunaamini katika kufanya kazi ili kutengeneza uchumi ulio bora, hasa sisi vijana, kwa sababu naamini kijana ukiwa na uchumi unao uhuru wa kufanya jambo lolote wakati wowote. Kijana akifanya vizuri apongezwe, na akifanya vibaya asemwe, kwa sababu naamini kijana, sisi tuna slogan kwamba kijana ni sehemu ya kutengeneza. Unajua kijana hajawa kiongozi, kijana anatakiwa kwenda kuwa kiongozi, kijana ni mlinzi wa kiongozi. Kwa hiyo kijana anatakiwa kujitengeneza kuwa kiongozi, na kijana akikosea aonywe, lakini wapo vijana ambao wanafanya vizuri na leo hii tunaona ni viongozi ambao wameenda kuwa viongozi wakubwa. Kwa hiyo kijana kama kijana lazima ajitengeneze kuwa kiongozi wa baadaye.
Tupo kwenye uandikishaji wa daftari la wapiga kura na tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama vijana, nini ambacho unaweza kuwaambia, kwa sababu mwamko wa vijana kwenda kujiandikisha umekuwa ni mdogo na hata kujitokeza kwenye kuomba nafasi mbalimbali za uongozi?
Sisi tumeanza kama shirika kutembelea vikundi mbalimbali, tumekuwa tukiongea na bodaboda kwenye masoko, sehemu mbalimbali tunaongea kuhusu jambo la kujiandikisha. Lakini nitoe rai kwa vijana wenzangu ambao wananisikia, hatuna maana kukaa kijiweni na daftari letu tumeambiwa ni kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20, bado tuna nafasi ya kwenda kujiandikisha, lakini itakuondolea wewe dhana ya kusema kiongozi yule sio mzuri, wakati wewe ungetakiwa wewe ukamchague kiongozi unayempenda. Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana kujitokeza kuandikisha kwenye daftari la mpiga kura kwa wingi iwezekanavyo.
Majina naitwa Wivina Albert Kebelo kutoka Taasisi ya Kuwakomboa Vijana Tanzania. Ni mkufunzi wa shirika la Youth Redemption iliyoko mkoa wa Katavi. Rais wetu wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, msingi wake wa kwanza alisema kwamba tuwakomboe vijana. Mimi kama mkufunzi kutoka shirika letu najikita kwenye kutoa elimu kuhusiana na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi, kwa sababu mwalimu wetu Julius Kambarage Nyerere alisema kwamba tuwakomboe vijana, na ukiangalia vijana ni nguvu yetu ya taifa. Hata kwenye kupambania hii ajili uhuru wetu wa Tanzania, vijana ndio walikuwa wanapigania uhuru wetu. Kwa kutokana na kauli mbiu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndo hadi sisi tumejikita kwenye kuwakomboa vijana, kwa sababu vijana wamejikuta wanafanya mambo ambayo sio ya msingi, hatimaye tunapoteza nguvu kazi ya taifa.
Nini ambacho unaweza kuwaasa vijana wenzako?
Kijana kama kijana inabidi ujitambue. Ukishajitambua utajua je, utafanya kitu gani na hicho kitu utakifanya kwa muda gani, na ukishajitambua utajua ni jambo gani ambalo ni la msingi na utatakiwa kulifanya, kwa sababu kama wewe ni kijana, ukijikomboa wewe kijana utakuwa umekomboa taifa zima kwa ujumla.
Majina naitwa Daima Robert Godigo, MPS katika shirika la kuwakomboa vijana, yaani Youth Redemption Organization.
Shirika letu linajihusisha na mambo matatu: moja, sera, afya na elimu. Kwenye elimu hapo tunawezesha makundi maalum pamoja na vijana kukabiliana na changamoto za maisha. Tunajua kweli wasomi ni wengi, lakini ajira ni chache.
Leo ni maadhimisho ya kumbukizi ya kiongozi wa kwanza wa taifa hili, hayati Julius Kambarage Nyerere. Wewe kama kijana ambao ni wa taifa hili, unaweza ukajivunia nini kumbukizi hii au unaweza ukaelezeaje?
Kwanza mimi najivunia kwa sababu Rais Julius Kambarage Nyerere alipigania hadi nchi yetu kupata uhuru. Nchi yetu ina uhuru na amani, hamna migogoro, hamna vita. Najivunia.